Adui wa mwanadamu ni ujinga, umaskini na maradhi. Je, hapo umemsikia Alikiba na Diamond? Umemsikia Rick Ross na Drake? Na kama adui wa mwanadamu ni ujinga, umaskini na maradhi, kwa hiyo hata adui wa umaskini, ujinga na maradhi ni mwanadamu. Hii yani sawasawa mchawi alivyo adui yako mlokole, mara aende kuroga sehemu, maombi yako yamkwamishe. Ina maana wewe ndio unakuwa adui wa mchawi. Umenipata sio? Safi. Na hivi kwa nini kwenye movie za Kijapani kiongozi akai mbele? Wanatangulia vijakazi ili wauawe wao kwanza, kiongozi apite kirahisi. Mara wanauawa wote wanaisha, unabaki peke yako. Halafu namsikia adui anasema, wewe hatutakuua, tutakuacha upeleke taarifa kwa waliokutuma. Mimi sio mwaipaja kwamba cha kutumaini sina, ninacho. Unasema asante Mungu. Mara anakukata miguu, halafu nasikia ulifikiri utapita kirahisi, haya pita kiminyato. Hatari. Na wote tunajua kwamba Simba na Yanga ni watani, si ndio? Ila kuna muda utafika, sio utani tena, ni uadui, kwa sababu kinachofanya wewe watani ni kubadilishana makombe, kwamba leo mimi, kesho wewe. Sasa ndo iwe mara sita mfululizo. Yaani Simba anaweza akawa anadai ni utani, kumbe mwenzake yupo serious. Kila msimu ndumba na chale. Hi? Na kama urais ungekuwa ni msimu mmoja mmoja, tuseme toka nchi inapata uhuru, Yanga ndo mabingwa wanaongoza.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Hi? Wanasema kifo cha wengi ni harusi. Kwa hiyo wenye ubaya ukiona ni wengi, jichanganye nao hata kama ukuhusu. Ndio maana mahakamani unaambiwa huje na mshahidi, la sivyo kesi itoboe. Hata ukienda futui. Mi pindi nasoma shule kulikuwa kuna jamaa anaitwa Juma, alikuwa na nguvu. Sasa ukatokea ugomvi wa marafiki zake Juma na jamaa mwingine, ila Juma hakutaka kushiriki. Alisikika anasema acheni kumpiga, mbona mnamuonea? Walivyoacha kumpiga aliyekuwa anapigwa, akasema nawe Juma umeshiriki kunipiga, kesho utaona. Mpaka nikajiuliza, kwani leo kipofu? Jichanganye kwenye wengi. Unashangaa wanasema kesho ni maandamano, unasema mimi sitaandamana, nitakuwa zangu nyumbani nimelala, sitaki kufa. Mara unasikia wanasema tutaanza na wa nyumbani kuua.
Haya.
Mi napita jamani, mi napita.